Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao.
100 za kwanza za Mheshimiwa Rais aliyeko madarakani sasa zilionyesha dalili kidogo kwamba kuna mwanga ambao unaweza ukapelekea chama kikaweza kufanya kazi zake kwa uhuru wake. Lakini baada ya hapo hatujajua nini kilichotokea. Maisha yalibadilika na hali ya siasa ikarudi katika mazingira ambayo sio ya kuridhisha tena, hadi ikafika mahali ukiwa kiongozi ama mwanachama wa chama cha upinzani unaonekana kama mhaini katika nchi yako. Hii inatupa sura na picha ambayo haileti afya, haileti matumaini kwa taifa letu la Tanzania. Kama ni swala la kamata kamata la viongozi wa vyama vya upinzani lilirudi kwa upya kabisa, watu wakaanza kukosa tena uhuru. Ikafika mahali mtu akionekana kwanza anadai katiba mpya anaonekana ni mhaini katika taifa la Tanzania. Sasa katika sura ya namna hii, hakuna taifa lolote duniani lililowahi kufanikiwa likiwa na katiba mbovu. Ukiwa na katiba mbovu, obviously utakuwa na uchumi mbovu. Ukiwa na katiba mbovu, watu wataishi maisha ambayo yako chini ya viwango. Ukiwa na katiba mbovu, mfumuko wa bei utakuwa kama unavyoona leo. Tozo, wakulima wanalia, wafanyabiashara wanalia, kodi za mafuta zimekuwa za kutisha. Hii yote ni matokeo ya katiba mbovu. Na ndio maana Chadema, moja kati ya ajenda yake kuu katika mwaka huu ni swala zima la katiba mpya, tukiwa tunajua kwamba katiba mpya ndo mzizi namba moja wa kupelekea uchumi imara, ndo mzizi namba moja wa kupelekea furaha kwa Watanzania. Leo Watanzania, hakuna Mtanzania mwenye furaha. Ukikutana na Mtanzania anaweza kawa na miaka 18, anaonekana na miaka 35. Hii kwa sababu amekosa furaha ya maisha. Leo hii mtafute mkulima, mahindi yake shilingi 5,000 debe moja anauza, halafu mbolea anauziwa zaidi ya 100,000. Sasa ukitafuta furaha ya huyu mkulima hutakao ipate. Ndio maana tunasema Chadema, tunasema mzizi namba moja wa kutengeneza furaha kwa Watanzania ni katiba mpya. Tumekuwa na awamu ya kwanza, tumekuwa na awamu ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Vipindi hivyo vyote nchi ilikuwa inaendelea kujengwa, nchi ilikuwa inaendelea kuendeshwa, hakukuwa na tozo. Sasa kwa sisi ambao tunafikiri vizuri, ukituambia tozo imeletwa ili tuijenge nchi, tunaweza tusikuelewe sana kabisa. Tunaofikiri vizuri hatuwezi kukuelewa, kwa sababu mimi leo tangu nimeamka nalipa kodi, nimeendesha gari, nimelipa mafuta, nimelipa kodi, nimekunywa chai, nimelipa kodi kwa sababu kuna manunuzi ya sukari hapo. Kila nilichofanya, inawezekana hata kabla sijaamka nimeshalipa kodi, kwa sababu nimetumia mwanga wa umeme nyumbani kwangu kabla sijaamka, kwa nalipa kodi. Sasa ukinipandikizia sijui tozo kwenye miamala ya simu, ukanipandikizia tozo kwenye mafuta, tulikuwa tunalipa 78, leo umepandisha kila lita 100, maanake 178, maana yake unanipandishia kodi kutoka kodi kwenda kodi nyingine, kitu ambacho nimekisema mwanzo kwamba imepelekea Watanzania wamekosa furaha kwa sababu wamekuwa na mzigo mzito ukilinganisha na hali yao ya vipato vyao. Leo mzunguko wa biashara umekata. Mwandishi wa habari, ukitaka uelewe hili, Nenda kaongee na wafanyabiashara, watakwambia kama ndani ya biashara yake alikuwa anaingiza milioni 1, leo milioni 1, kama leo ataingiza 200,000 ama 300,000 ni bahati. Kwa hiyo ukikutana na mkulima analia, mfanyabiashara analia, kwa sababu haya makodi yamezidi ukilinganisha na kitu ambacho anakipata mtu. Nikwambie tu, hizi kauli za viongozi wetu ndizo zinazofanya hata sisi wananchi wa kawaida, ukiacha sisi viongozi wa kisiasa, tushindwe kuelewa. Ukichukua utawala wa awamu ya 5 ambao rais wa awamu ya 6 alikuwa makamu wa rais, ndo waliotuhakikishia kwamba uchumi umekuwa, tumetoka viwango vya chini mpaka tumefika uchumi wa kati. Halafu leo rais huyu huyu hata mwaka haujaisha, anatutamkia kwamba hatutaanza kushughulika na katiba mpya kwa sababu tunataka tujenge uchumi. Tunajiuliza, kwa muda huu mfupi ni nani aliyeubomoa huu uchumi? Kwa mimi nadhani ni vyema wakafika mahali wakatuambia, kwa sababu ukiongelea awamu ya 5 walipokuwa wanasema tumefika uchumi wa kati, ndio kipindi ambacho swala la COVID-19 au Uviko 19 ndio lilipokuwa limeibuka, na ndipo kauli hizi zilikuwa zinatoka. Leo ukituambia imeshusha, unajiuliza kipindi kile COVID ilikuwa inapandisha na leo imeshusha. Hii wananchi wa kawaida, ukiacha sisi viongozi wa kisiasa, tunaweza tukafika mahali kauli hizi za viongozi zikatufanya tukashindwa kuelewa wapi tusimame na wapi tuelekee. Mimi ni rai yangu kwa viongozi wetu, lazima wafike mahali waelewe kwamba Watanzania tulionao sasa sio Watanzania wale wa zamani ambao unaweza ukawadanganya wakakaa sawa. Leo watu hata wale wa chini kabisa wana uwezo wa kuhoji. Anahoji wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunakwenda. Hivyo sisi viongozi ni vyema tukapima kila kauli ambayo tunaisema tunapoongea na Watanzania wetu. Ndugu mwandishi wa habari, leo hii umeniuliza swali hili zuri sana kwamba kwa nini swala la katiba mpya limeonekana ni swala la wanasiasa. Naomba nikwambie, cha kwanza ifahamike wazi kwamba swala la katiba mpya sio takwa tu la vyama vya siasa, ni takwa la Watanzania wote. Na ili ukumbuke vizuri jambo hili, lazima ujue wakati wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aligundua kwamba katiba tulionayo ya mwaka 1977 imefika mahali kama ni viraka imewekwa vya kutosha sana. Akasema kwa sababu hiyo ni vyema, ninanukuu maneno yake, sasa tuwe na katiba mpya. Na ndipo ule mchakato wa Jaji Warioba ukaanza, na ile tume ya Jaji Warioba ilizunguka nchi nzima na Watanzania wote kwa ujumla wao wote walitoa maoni. Kwa nini sasa walitoa maoni? Kwa sababu swala la katiba ni takwa la Watanzania wote. Sasa sikia, unapoongelea kwa nini wanasiasa ndo wanaoonekana, wanasiasa wanalo jukwaa la kusemea. Lakini nikukumbushe tu, leo hii tuna vyama vingi vya siasa, tuna vyama zaidi ya 19 vilivyosajiliwa. Lakini lazima ujiulize ni vyama vingapi vyenye ujasiri wa kuweza kuichallenge serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu vyama vingi vingine vimebaki tu vinatokea wakati wa uchaguzi na kupotea. Ukija taasisi nyingi zimerithishwa uoga, wangetamani kusema, hawana ujasiri wa kusema. Lakini Chadema tumeonekana mstari wa mbele, kwa sababu kwanza tulipofikia tuna uwezo wa kuichallenge na kuweza kuiongoza nchi ya Tanzania. Sasa kama tuna uwezo huo, basi ni lazima tufike mahali vile ambavyo haviko sawa tuseme hiki hakiko sawa, hiki hakiko sawa, hiki hakiko sawa, ili mwisho wa siku nchi iweze kwenda sawa. Ukiniuliza swali hili kwamba utawala wa awamu ya 6 na utawala wa awamu ya 5 tofauti yake, mimi kama mtu ninaweza kuangalia mambo kwa jicho Zaidi ya la pili, naweza nikasema kwa mfano huu, hakuna tofauti. Hakuna tofauti kwa sababu leo unapoiongelea Konyagi, hatukiweka kwenye chupa ya Mirinda haiwezi kubadilika ikawa Mirinda, itabaki kuwa Konyagi. Kitakachokuwa kimebadilika ni kifungashio tu. Mfano huu ninamaanisha kwamba hawa wote wanatokea katika mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kinachowabana ni mfumo. Mimi nikwambie tu, hata uweje ukiingia kwenye mfumo fulani, lazima mfumo utakumeza. Kwa hiyo wakati mwingi huwa tunawaambia Watanzania, usitegemee mfumo fulani ambao haujakaa sawa unaweza ukabadilishwa na mtu mmoja anayeingia kwenye huo mfumo. Lakini tu itosha kusema leo sisi ni washindi kuliko wao ambao wanatumia vitu vya kurithi. Sisi tumewaonyesha kwamba tumekuwa, na ndio maana tunayo ajenda ya ujenzi wa ofisi nchi nzima. Sasa sitaki niongelee huko kwenye level ya nchi nzima kwa sababu mimi ni katibu wa chama wa mkoa wa Njombe, ninaweza kuongelea katika mkoa wangu wa Njombe. Njombe leo tumeshakuwa na mkakati huo wa ofisi, na kama mnavyofahamu ofisi ya mkoa ishakamilika. Saizi iko kwenye hatua za mwisho kabisa. Lakini pia ukienda kwenye majimbo, nenda Makambako, tuna majengo ya kisasa sana yamejengwa bila kutegemea ruzuku, bila kutegemea hela ya serikali, lakini imejengwa na wanachama wenyewe. Na ndio maana nimesema sisi tunaonyesha tumekuwa kwa kiwango cha juu kuliko wao wanaotegemea vitu vya kurithi. Hivi ni maneno tu ya mkosaji. Anapofika mahali anasema hamna ofisi, lakini ukimuuliza yeye ofisi yake iko wapi, atakwambia jengo lile. Ukiuliza ile ofisi lilikuwa jengo la ushirika, lilikuwa jengo la lililojengwa na wazazi wetu kama ofisi ya kijiji. Leo amejimilikisha, amekuwa ya kwao. Leo nikwambie, mkoa wa Njombe tumekuwa kioo na kielelezo nchi nzima kwamba tuna uwezo wa kujenga ofisi za kisasa tena bila kutegemea ruzuku. Tunatumia wanachama wenyewe ili kuonyesha tuna uwezo wa kiasi gani wa kuhimili na kuya manage mambo yetu wenyewe.